Hello beautiful people, it's your boy One Miguel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna hii story that imekuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni. Nimeona a lot of celebrities wameweza kureact about it because ni something that sio poa. Na unajua kuna some of the people wenye pengine wanatamani kukua kama wewe. So wakiona that kama nilikuwa nafuatilia huyu, natamani kukua kama huyu, then inafika point fulani anaweza kuniangusha because kuna some of the things ukifanya tu hivi huwa inafanya, because once ushakuwa celeb, there's a lot of people wenye huwa wanakufuatilia. There's a upcoming artist, kuna upcoming content creators, upcoming comedians wenye wanakufuatilia, yeah. So wakiona umemess tu place fulani, waja kuna ile kumess yenye unaweza mess mtu a understand, but kuna ile kumess yenye ukimess tu mtu anaonaga like manzi, kama nilikuwa napea huyu mtu heshima alafu amefanya kitu kama hii, sasa ni heshima gani tena nitaweza kumpea? Yeah, but hatuwezi judge because mambo za mtandaoni ni mingi, hatuwezi jua mbona hii iliweza kufanyika. So there's this post that the Pluto aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake after ile story ya Mulamwah and Ruth K venye the videos ziliweza kutamba kwenye mtandaoni. After that there's some of the post that Mulamwah aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, na pia Ruth K akaweza kushare post fulani pale hivyo akisema that Mulamwah alikuwa anamtishia sana akimwambia that kuna some of the videos zenye aliweza kumsukumia mzazi na pia some of the photos, but apart from that kuna some of the things that pia anataka kutoboa pale hivyo kwenye mtandaoni, like anataka kupost sasa kila mtu aweze kuona kila mahali. So after that and there's a lot of celebrities wenye waliweza kubongelelea hii story because haikuwa story rahisi. Unajua kuna stories zingine zinakujanga kwenye mtandaoni zenye at least unaona tu hii tu ni ile mambo ya kuchase, pengine mtu anataka kugrow brand yake, kitu kama hiyo, ama kuna venye brand pengine iko down kidogo unataka kuiboost ikuwe fiti, then unaamua tu ai, acha tufanye hivi at least to grow brand. But hii ya Mulamwah and Ruth K ilikuwa kitu fulani serious because ndio uone I think hii ndio the first story yenye nimeona a lot of celebrities wameweza kureact about it, because I think Baby aliweza kureact, Demo Facebook aliweza kureact about it, a lot of celebrities pia ndio hiyo The Pluto aliweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni na pia kuweza kuadd pale hivyo akisema that hata kama ni kukoseana, but kuna some of the things that ufai kushare pale hivyo kwenye mtandaoni. Na guys, kusema ukweli, huwa internet haisahau, yeah? So ukitaka kubuild jina, because the main thing that huwa tunaangalia kwenye mtandaoni, once wewe ni content creator, wewe ni comedian, wewe ni artist, wewe ni like wewe, yani unataka tu kugrow pale hivyo kwenye mtandaoni, the first thing that huwa tunaweka kwa mind sana, at least eka brand yako ikuwe safe. Hata kama ndio umeanza, hiyo inakuanga brand. Hata kama usha grow, weka hiyo brand ikuwe safe, na pia eka watu wote wa kuamini, because unajua ndo at least upate hizi majob zenye kama makampani wakuje kwako, ama ndo at least pia unaweza kuwa mentor, na pia unaweza kuwa mwalimu, ufunze some of the people the way uliweza pia kugrow, because kuna some of the people, there's a lot of people wenye wanatamani sana kugrow kwenye industry na huwa wanatafuta sana wenye at least washa make it, ama watu wenye washatengeneza jina kwenye industry. So unapataga like there's somebody mwenye alikuwa anakufuatilia sana, then inafika place fulani una slide kidogo, yeah. So hiyo kuslide kwako wanataka kuona like umeslide na njia poa ama umeslide na njia gani, yeah. So kama ulislide na story nyingine yenye sio poa, kuna venye huwa inakuwa ngori kidogo, yeah. But kulingana na the videos zenye zilikuwa posted pale hivyo, zenye ziliweza kupostiwa pale hivyo kwenye mtandaoni, zenye nimeona zina trend hadi saizi bado zina trend kila mahali pale hivyo, though hatukuweza kuona sura, tulikuwa tunaona tu kama hizo zenye zilikuwa zinasemekana za Ruth K. Nilikuwa tunaona makucha, lakini the makucha zilikuwa zinakaa za Ruth K guy. Hey, kama ni ukweli manze, hey, kuna ngori, kuna ngori. Kuna ingine pia pale hivyo iliweza kukua shared pale hivyo ikisemekana ni ya Mulamwah, but ilikuwa pia nusu, but kai vitu kama hizo saa zingine nafanyanga like watu wenye wanataka kuingia kwenye relationship wanaona like manzi, kama ni hivi tu ndio inaendelea kwenye relationship, acha mimi nizidi tu kukua bila mtu. Huwa zina Zinaharibia mtu na pia huwa zinafanya watu wengine kama walikuwa wanakufuatilia juu ya kitu fulani wanaanza kuogopa kidogo, yeah? But mimi kenye nataka kusema that kwenye mtandaoni sio kila kitu inakuanga ukweli. Yeah, sio kila kitu inakuanga ukweli because unaweza pata Mulamwah and Ruth K pengine wanapigana kwenye mtandaoni, unaona hiyo design like uone hii vita inakaa real na kumbe sio real, yeah? Because hata after hizi mastori zote kuendelea pale hivyo kwenye mtandaoni, there's a video that Mulamwah amepost jana pale hivyo kwenye account yake ya YT, kuna video that aliweza kuachilia jana, na hata kupitia pale hivyo kwenye ile video yenye Mulamwah aliweza kuachilia, a lot of people walikuwa wanajiuliza that inaweza kuwa Mulamwah alikuwa na analeta hizi mambo zote because of the video that aliweza kupost ama inaweza kuwaje. But I don't think hata kama ni story ya video, I think kuna njia zingine za kuchase. Eish. Hey, but acha nisijudge because mimi siwezi judge. Naweza anza kujudge nibaki katikati like yeah, because hao ni macouples, hao ndo wanajua venye story ilianza. But niliona the statement that Pluto aliweza kuandika pale hivyo ilikuwa tu ya kuwa show that at least manze kuna some of the things hufai kushare kwenye mtandaoni. Kuna vitu zingine huwa zinafaa kubaki tu private. Guys, I hope mmeona the way Pluto and Felicity after kuachana. There's a lot of things that Pluto amekuwa akiavoid sana, akiavoid sana, akiavoid sana kushare kwenye mtandaoni. There's a lot of things. Nakumbuka hata time yenye Pluto alikuwa na interview, there's a lot of interviews zenye Pluto ameweza kufanyishwa, lakini there's a lot of things that amekuwa akiavoid sana. Akiulizwa anasema hapana, hapo usiguzishie. Yeah, mimi nasemanga that kama mlikuwa mnapendana alafu ifike point fulani muweze kuachana, msilete siri zenyu zenye mlikuwa mnafanya chini ya maji kwa mtandaoni, because manze mtandaoni sio place poa ya kuweka siri zenyu. Kuna some of the, yani sio poa by the way. Yeah, because kila siku unazidi kugrow, unapata pia kuna time fulani utakuwa mzazi, utakuwa na mtoto, na mtoto anafaa grow at least apate wazazi walikuwa, hata kama mlikuwa ma content creator ama msanii ama comedian, anything, mzazi na mtoto anafaa grow at least apate wazazi walikuwa wanaunda njia, walikuwa wanatengeneza jina na design fulani fiti at least. Yeah, but acha tuone venye Mulamwah ataweza kusema because Ruth K at least ashaomba msamaha kwa mzazi. Mulamwah ndo bado hajabonga, but jana niliona aliweza kudrop kitu pale hivyo kwenye mtandaoni, na mi sijui venye imekuwa because Mulamwah hajaifanya kitu kama hiyo, na pia hatujaitarajia like Ruth K and Mulamwah wanaweza kosana ama kitu kama hiyo inaweza tokea. Hatuwezi jua because mambo za mtandaoni ni mingi, na ngoja tuone tusikie venye wataweza kusema because at least Pluto ameweza kubonga, na ndo uone Pluto imefika place fulani akaweza kubongelea story fulani, ujue kweli iliweza kumguza pia yeye. So up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.